Mheshimiwa, of course kumekuwa na mkanganyiko kwa miaka yote na mnaifunga mitano. Nilimwambia mtu mmoja, nilimwambia wale kina Ester Bulaya miaka mitano watamaliza.
Acha kujifanya sheaha.
Akanibishia. Kwanza huyu hapa alinibishia, nikamwambia wale miaka mitano watamaliza.
Ah, la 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 la. Usinitafutie matatizo. Mimi nabisha kama nani?
Watamalizaje msiniulize.
Mimi nabisha kama nani?
Miaka
Hongereni kwanza.
Asante.
kwa kuimaliza mitano.
Inshallah.
Haya, kesho ikoje?
Mi kesho yangu naiona iko fresh tu.
Wewe ni mpinzani au ni CCM?
Mi ni mpinzani CHADEMA.
Wa chama gani? CHADEMA wanasema hawakutambui, walikufukuza.
Hayo ni mambo ya ndani ya vyama. Na ndio maana sisi kwa sababu tumesema ni wanachadema, tukaenda kutetea wanachadema wetu. Na ni njia ya kawaida.
Lakini nyie kule bungeni mliingiaje wakati au wanasema kwa utaratibu wa kupokelewa kule bungeni ni lazima kuna barua iandikwe. Wanasema kuna forgery ambayo ilifanyika. Mlitenda kosa la jinai kutengeneza mazingira ya forgery ili muweze kuingia kule.
Hakuna kwanza hakuna mtu yoyote anayeweza kuingia bungeni bila bendera ya chama. Kwa mimi unavyonijua Ester Bulaya, mimi sio chizi. Yaani nitoke huko nimekukurupuka we nikaenda kuapa.
Sasa mliingiaje?
Kwa faida, ngoja, kwa faida ya wasikilizaji.
Mliingiaje wakati kila mtu katika ngazi zote za chama anasema amkuwa na ridhaa ya kwenda kule bungeni?
Kwa faida ya wasikilizaji. Siza, kwa faida ya wasikilizaji, unajua umekuwa ukisikika sana upande mmoja wa kusema maelezo kumefojiwa na nini.
Yes.
Ukweli ni upi, Esther?
Hakuna aliyefoji.
Nini kilitokea?
Utaratibu wa kawaida tu ulitumika, ofisi ya katibu mkuu. Ofisi ya katibu mkuu ikapeleka majina.
Ofisi ya katibu mkuu.
Yaani kama kawaida ambavyo mimi niliapa nikiwa mbunge wa viti maalum, nikiwa CCM, nimegombea, majina napelekwa tume, unatangazwa.
Hivi unajua Dada Esther, neno ofisi ya katibu mkuu ni pana sana. Anaweza akawa katibu mkuu hahusiki, lakini ofisi yake ikawa inahusika. Ukisema ofisi ya katibu mkuu maana yake nini?
Ofisi ya katibu mkuu ndiyo yenye ridhaa ya kupeleka majina.
Nani alisaini kwenye hiyo listi? Ni nani alisaini pale chini?
Sasa si ndio ofisi ya katibu mkuu hapo?
Ofisi haisaini, mtu ndo anasaini.
Sasa taratibu zote mimi nimeshagombea, nimemaliza mchakato huko ndani ya chama, mimi natakiwa kwenda kuapa. Sasa haiwezekani majina yakajipeleka tume.
Unasema alipelekwa na ofisi ya katibu mkuu.
Ehe.
Katibu mkuu.
Swali langu ni kwamba kwa sababu kumbuka mheshimiwa, tunapokuuliza haya maswali tunakuuliza pia in reference na maelezo ya upande wa pili. Upande wa pili kuna shutuma za kwamba palikuwa na forgery iliyofanyika kutoka ya signature, maanake ikihusisha katibu mkuu ili majina yaweze kuonekana kwamba kuna uhalali. Ndio maana
Kuna kesi yoyote ya forgery ambayo imefunguliwa?
sasa ndio maana wewe nakuuliza hili swali ili nipate maelezo kwamba unaposema kuna listi yenu ilipelekwa kutoka ofisi ya katibu mkuu, ni nani aliyesaini kwa jina ile list ili iweze kupokelewa kule bungeni?
Aha, sasa hiyo ukienda kwenye tume ya uchaguzi, kwa sababu wao si ndio wamepokea kutoka ofisi ya katibu mkuu, wao wana jina. Mimi nimefuata mchakato wa kugombea halali kabisa ndani ya chama na majina yakapelekwa kabisa halali ndani ya chama, na ndio mchakato huo huo ambao umetumika tangu day one ambapo nagombea nikiwa viti maalum vijana Chama cha Mapinduzi. Haijawahi kusikika hiyo nani amepeleka majina, si ndio? Kwa sababu wenye ridhaa wapo. Mimi mamlaka yangu ni kwenye kugombea, majina yameenda kwenye chama, nasubiria kwenda kuapa. Sasa ukiniambia kuna forgery, naamini ambaye anahisi sahihi yake imegushiwa, yeye ndio anatakiwa aende wapi? Mahakamani. Nadhani kuna wapo watu ambao wanathibitisha hii sahihi imesajiwa, imefojiwa au la. Kwa hiyo ukiniuliza mimi
Manake hiyo hata wapokeaji pia wangekuwa wanashaka.
Mheshimiwa, kama kila kitu
yani kama kuna mimi nimegushi Ester Bulaya, si mimi natakiwa nishtakiwe kwa kugushi?
Ndio.
Kama mimi ambavyo nimesema no, mimi ni mwanachadema.
Mheshimiwa,
Mimi niko hapa kihalali.
Mheshimiwa, kama
Mimi sijarizika kufukuzwa, ndio maana nimeenda wapi?
mahakamani.
Mahakamani. Na nikasema kama kuna issue ya migogoro, kuna vikao husika mimi ambapo nitakiwa kwenda kuitwa.
Mheshimiwa,
Si tumeelewana? Kwenda kuzungumza huko, lakini kwamba eti nani kasaini ni ofisi husika. Yep.
Kama kila kitu kilikuwa sawa, Kwa nini upande wa pili unalalamika?
Na mimi nashangaa pia.
Unataka tuamini kwamba hujui kabisa nini kinatokea?
Mimi nimefuata mchakato wote wa kugombea.
Yes.
Haya, sasa tunamaliza. Maanake tunaumaliza ule utaratibu.
Yes.
Kuna utaratibu wa kuanza upya. Tunaanzaje? Tunapita kule kule.
Naanza nilipoishia.
Wenyewe wanasema, wanachama wenzio kule CHADEMA wanasemaje? Wanasema
Yaani Masudi, hizi habari sijui za COVID nini mnazijua nyie tu. Yaani mimi nikifika mtaani, yani kamanda myself kibao, yani ni people's power.
ukiwa ndani ya CHADEMA
Nakwambia hivi. Yaani nakwambia hizi habari hizi nyinyi mnazijua mimi. Yaani mimi mtaani nikitoka tu hapo kamanda. Na hakuna mtu yoyote atakaye kuja hapa kuomba msaada wa issue zozote za chama nisifanye.
Lakini
Umeshakutana na mwenyekiti wa chama wa sasa hivi?
Ndio ametoka kwenye uchaguzi, ana ratiba zake.
Hamjakaa chini bado?
Bado sijakutana naye.
Mnawasiliana kwa simu?
Nimempongeza kama mwenyekiti. Na sio tu kumpongeza kwa simu, hata hadharani. Si ndio mwenyekiti wa chama? Yep.
Kwa mchakato wote ulihusika. Kwa kitu fresh.
Na unajua mimi nilikuwa mjumbe wa kamati kuu, si ndio?
Ndio.
Nilikuwa mnadhimu wa kambi ya upinzani bungeni.
Maanake ile ni kwamba kwa yoyote iliyotokea haifutiki, haikufutika.
Na hizi misunderstanding kwenye chama obviously lazima zitatokea, na hasa kwenye kipindi chenyewe kilichopita.
Mheshimiwa, sogeza mic vizuri.
Na hasa kwenye kipindi chenyewe kilichopita. Kwa hiyo ni kama ambavyo CCM wanaweza wakawa na kutoelewana, CUF wanaweza wakawa kutoelewana, wai CHADEMA inaunganisha wengi.